Kubuni vyanzo vipya vya mapato na kubana matumizi. Sasa ili manispaa iwe nzuri ni lazima tufikie volume fulani ya business ambayo tunasema sasa sisi tuko kwenye manispaa. Manispaa nyingi zinakusanya zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka. Mimi najiita meya na Waarusha najiita meya. Kwa hiyo tukikutana mimi moja kwa moja nakuwa mnyonge, najua meya hapa ni huyu. Mimi hizi ni hadithi tu zingine za siasa kwamba wote sisi ni mamea. Kwa hiyo ukitaka kuwa na sehemu unayoimiliki ni lazima mapato ya pale yawe nini? Yawe makubwa. Na mimi nimetoa maelekezo kwa idara ya uchumi ya kwetu waende kwenye internet, badala ya kwenda manispaa zote hatutaweza. Wakienda kwenye internet watapata majibu ya vyanzo vya mapato vya kila halmashauri, watatuletea kipindi hiki, tutajua yale ambayo sisi hatuna, wenzetu wanayo, tunayaingiza kwenye bajeti yetu, tuanze kukimbizana na kutafuta pesa hapa mjini ili tuweze kupata hizo kompyuta, tupate vifaa vya maana kwenye tu. Ni lazima manispaa ifikie kwenye bilioni 6-7 ya kukusanya. Na ndio maana mimi nimechukua juhudi kabisa za kuhangaika na kuangalia mikataba na kadhalika. Nafikiri tumefanya sokoni bado stendi, mikataba ni mibovu, watu wanalipa kwa mwezi shilingi 12,000, lakini ukiangalia value ya hapa mjini ukipima inflation rate na kadhalika, sasa hivi wanatakiwa walipe 400,000.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.